Watuzalu lghaflatu ani labdi bitadhakuri lmauti walqabri, na kunaondolewa kughafilika, kusahau, anil abdi, kutokamana na huyu mwanadamu, bitadhakuri lmauti walqabri, wakati ule anapokaa akatafakari ya kwamba kuna kifo na vile vile kuna kaburi. Mwanadamu anapokaa akatafakari ya kwamba hapa duniani ni sehemu ya mapito, hapa duniani sitodumu milele. Kama hakukaa milele kipenzi cha Allah, kama hakukaa milele Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah alimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Wakati anaambiwa maneno haya Mtume yuko hai, hakika yako wewe Muhammad utakufa na wafuasi wako watakufa. Kama Mtume aliambiwa haya maneno na wakati wake ukafika akaondoka duniani, mimi na wewe tunatakiwa tukae tujitathmini na tutafakari ya kwamba hapa duniani tupo kwenye safari, tunapita, na tulifikirie lile kaburi ambalo kwamba ni baitul wahda, nyumba ambayo utakwenda kukaa peke yako. Baitul dhalam ni nyumba ya giza. Baitul dud ni nyumba ya wadudu mbalimbali. Ndugu yangu katika imani, hili jambo tukikaa tukilitafakari litatutoa tunapoghafilika. Tukumbuke kwa nini tupo katika hii